Turejee tena mkoani Dodoma kwa mwandishi wetu Shabani Kwaka ambaye anatuarifu kuwa bodi ya mfuko wa barabara nchini RFB imetoa muda wa mwezi mmoja kwa halmashauri 11 nchini kurejesha zaidi ya shilingi milioni 400 zilizotengwa kwa ajili ya ujenzi wa barabara na shilingi milioni 64 zilizotumika katika miradi hewa kabla ya hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi ya wakurugenzi wa halmashauri hizo. Mwenyekiti wa bodi ya mfuko huo Joseph Haule amesema bodi imefikia uamuzi huo baada ya ukaguzi wa kiufundi wa miradi kufanyika na kubaini kuwepo matumizi yasiyo sahihi ya fedha za miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara na madaraja katika halmashauri hizo. Taarifa zaidi na Shabani Kauka.
Bodi ya mfuko wa barabara inasema warudishe fedha zile.
Akizungumza wakati akitoa taarifa ya ukaguzi wa kiufundi wa fedha za kazi za ujenzi na ukarabati wa barabara, mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa barabara RFB Joseph Haule amesema kuwa bodi imebaini udanganyifu uliofanyika pamoja na kuwa ulifanyika kwa lengo la kuleta maendeleo.
Ni wale ambao walichukua fedha za mfuko wa barabara kwenda kujenga maabara na madawati na wakapongezwa kwa kutimiza malengo. Kumbe wametumia mbinu ovu za kutimiza lengo lile. Wametuhadaa, wameihadaa serikali. Walitakiwa watumie vyanzo vyao vya mapato. Hizi pesa kwa mujibu wa sheria zimepangwa kwa ajili ya kutengeneza barabara na zimeidhinishwa na Bunge kwa ajili ya kutengeneza barabara.
Kwa upande wake, meneja wa bodi ya mfuko wa barabara Eliud Nyauhenga, yeye bila kupepesa macho akatoa muda kwa wahusika kurudisha fedha walizochepusha ili zitumike kwa lengo lililokusudiwa, la sivyo sheria itachukua mkondo wake.
Ifikapo tarehe 30 Oktoba, fedha ambazo wamezichukua ambazo ziko nje ya akaunti ya mfuko wa barabara ziwe zimesharudishwa.
Hata hivyo, baadhi ya wadau wa sekta ya barabara nchini wamesema kuwa kuundwa kwa wakala wa barabara vijijini TARURA kutawezesha kupunguza ubadhirifu na matumizi mabaya ya fedha kutoka mfuko wa barabara.
Chombo hichi kitakuwa kinafanya kazi kama TARURA. Kwa hiyo bodi itakuwa inaipa pesa direct TARURA. Kwa hiyo TARURA ita sign performance agreement na itaenda kufanya kazi.
Wananchi wategemee kutoka kwa TARURA ubora wa barabara utaongezeka kwa sababu pesa zitakazotolewa kwa matengenezo ya barabara zitakuwa zinatumika vizuri.
Katika mwaka wa fedha 2015-16, bodi ya mfuko wa barabara nchini RFB kupitia wahandisi washauri ilifanya ukaguzi wa kiufundi wa miradi ya ujenzi na ukarabati wa barabara pamoja na madaraja, ambapo jumla ya mikoa 22 na halmashauri zake zilikaguliwa na ndipo udanganyifu huo ulipobainika. Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu, Dodoma.